Naamini una Biblia yako na una daftari pamoja na kalamu yako. Neno letu la leo linatoka kwenye kile kitabu cha Joshua sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 7. Joshua sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Biblia inasema namna hii. Joshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordan, yeye na wana wa Israeli wote, wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku 3, maakida wakapita katikati ya marago, wakaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000 kiasi chake. Msilikaribie, mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Joshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kisha Joshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Bwana akamwambia Joshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe huu Mungu ametupa kichwa chenye maneno yanayosema, weka umakini katika lango la kuingia 2026. Weka umakini katika lango la kuingia 2026. Kumbuka ya kwamba tuko mwezi Disemba, na mwezi Disemba ndiyo lango la kuingilia mwaka mpya au msimu mpya unaokuja. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka umakini kwenye hili lango Disemba hii mpaka tunapoingia 2026. Tumekuwa na mahubiri ya namna hii ya mfululizo kwa sababu ya kukuandaa au kujiandaa sisi wenyewe kwa ajili ya msimu mpya wa 2026. Sasa labda nianze kwa kukuambia kwamba swala la kumaliza mwaka na kuingia mwaka mwingine tunatakiwa kulichukulia kwa uzito unaostahili kama jambo la kiroho na sio tu kama jambo tu la kawaida. Hapana, kwamba tunaona tu kwamba tunabadilisha mwaka, tunatoka mwaka huu tunaingia mwaka mwingine, tunapiga mafataki, sijui tunaenda kula nyama choma, sijui tunafanya nini. Sio vibaya, lakini Roho Mtakatifu anataka uone swala la kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine sio swala tu la kimwili, lakini ni swala ambalo limebeba mambo ya rohoni, mambo ya rohoni. Kwa sababu kila mwaka mpya unakuwa umebeba vitu vipya kutoka kwa Mungu. Chukua hiyo vizuri. Kila mwaka mpya unakuwa umebeba baraka zake kutoka kwa Mungu. Kila mwaka mpya unakuwa umebeba changamoto zake. Kwa hiyo tuliangalia siku za nyuma kwamba kwenye malango ndiko ambako vita inapiganwa. Sehemu nyingine anasema Nimekupa mlango wa kufaa sana, nimekufungulia mlango wa kufaa sana, lakini wakupingao ni wengi. Ziko baraka Mungu ametuandalia 2026, lakini tunavukaje? Hatuwezi tukavuka kimwili alafu tukategemea kupokea baraka Mungu alizoandaa, haiwezekani. Lazima twende kwa jinsi ya rohoni ili tuweze kupata yale ambayo Mungu ametuandalia kwa jinsi ya rohoni 2026. Ndio maana kichwa chetu cha somo kinasema weka umakini katika lango la kuingilia 2026. Na hili lango ni Disemba. Disemba, kuwa makini sana. Unafanya maamuzi gani? Unafanya maamuzi kwa kuongozwa na Mungu au kwa kuongozwa na nguvu za giza? Kwa kuongozwa na Mungu au matakwa yako wewe mwenyewe? Unaifurahisha nafsi yako au unamtafuta Mungu akuvushe kuingia huko? Malangoni ni mahali pa maamuzi. Ni mahali pa maamuzi. Labda nikusaidie uelewe hii vizuri. Ukisoma kwenye Kutoka sura ya 12 mstari wa 2. Kutoka 12 mstari wa 2 anasema hivi: mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Mwanzo wa miezi kwenu. Utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Mwaka mpya huo. Mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Kwa nini Mungu aweke maelezo haya kwa wana wa Israeli? Kwa nini? Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, mwanzo wa miezi, Januari hiyo utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Season mpya hiyo. Kwa nini Mungu aweke maelezo kama haya? Ni kwa sababu walikuwa wanaingizwa katika mfumo mpya. Walikuwa wanaingizwa katika mfumo mpya kwa sababu Pasaka ilikuwa ni ibada mpya kwao. Ni ibada mpya. Wanatoka kwenye msimu wa zamani wanaingia kwenye msimu mpya. Walikuwa wanapewa utambulisho mpya kutoka kwenye utumwa kwenda kwenye taifa la Mungu. Taifa la Mungu. Ndio maana nimekuambia mwaka mpya wowote ule una vitu vya kimungu umebeba. Vitu ambavyo mwaka 2025 umebeba ni tofauti sana na vitu ambavyo 2026 imebeba. Tofauti sana. Sasa mahali tulipo ni Disemba hii. Tuko kwenye lango. Tuko kwenye lango kumaliza 2025 na kuingia 2026. Kwa nini unahitaji umakini? Kwa nini unahitaji umakini? Moja, kwa sababu kwenye malango siku zote huwa kuna vita ya kukuzuia usivuke na kunufaika na yale ambayo Mungu amekusudia kwenye msimu mpya au kwenye majira mapya. Ndio maana nakwambia kuwa makini. Kwa sababu gani? Kwenye malango huwa kuna vita ya kukuzuia usipokee baraka, matendo ya miujiza yote Mungu aliyoyafungamanisha kwenye mwaka wa 2026. Lakini kwa nini tunahitaji umakini? Jambo la pili ni kwa sababu Mungu ndiye huwapa watu maelekezo ya namna ya kuvuka kwenye malango. Hujashikamana na Mungu, hujajua namna ya kuvuka. Hujajua namna ya kuvuka, hutaweza kupokea kile ambacho Bwana amekuandalia. Kwa sababu gani? Disemba hii wengine watakwenda kulala kwenye makaburi, wengine watakwenda kwenye matambiko, wengine watakwenda kwa mafreemason, wengine watakwenda kwenye mambo yao wenyewe. Kwa hiyo namna wanavyovuka, kuna adui amekaa pale kati ya Disemba na hiyo Januari kukufanya kwamba usione kwa jinsi ya rohoni mambo ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako, watoto wako, kanisa, taifa na vitu vya namna hiyo. Ndio maana ujumbe wetu unasema weka umakini katika lango la kuingia 2026. Usifikirie tu kwenda kula nyama choma. Usifikirie tu, sasa sisemi usifurahi, hapana. Furahi kwa jinsi ya mwili, lakini lazima na rohoni Uwe uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukiwatazama wana wa Israeli wametoka Misri, wamefika Yordan. Wamefika Yordan, na Yordan kwao ni lango, ni lango, ni lango. Mto Yordan ulikuwa ni lango la kuingilia nchi ya ahadi. Israel wasingeingia Kanaani bila kuvuka mto Yordan, na Kanaani ndiyo kulikuwa kumebeba baraka zao. Huku ni jangwa, walikuwa wanaona kiu mwaka 2025, kiu, njaa, jangwa, mateso, lakini hapa kuna Yordan. Wanaenda 2026, wanaenda Kanaani. Yordan ilisimama kati ya maisha yao ya jangwani na maisha yao ya kesho, maisha yao ya jana na maisha yao ya kesho. Disemba inatutofautisha hapa 2025 na kuingia 2026. It's a defining moment. Ni wakati wa kimaamuzi. Kwa sababu hiyo kiroho Yordan ni lango la kutoka msimu mmoja na kwenda msimu mwingine. Ndiyo maana ule mstari wa kwanza anasema walipofika pale waliweka kambi, walikaa. Kwa nini walikaa? Walikuwa wanatafakari, tumetoka wapi, tunavukaje, tunakwenda wapi na tunakwenda kupokea kitu gani? Ule mstari wa kwanza naupenda sana. Walipofika tu pale wakapozi. Na ndio maana kwetu Disemba ni mwezi wa kupozi na kuanza kumtafakari Bwana. Na ndio maana sisi tunakusaidia, tumeweka hapa mfungo wa siku 21 kwa sababu Disemba kwetu ni mahali pa kuweka kitako. Mfungo wa siku 21, neno limepigwa hapa na bado tunaendelea kukutafakarisha kwamba Disemba ni mwezi wako wa kimkakati wa kukusaidia namna ya kuvuka kupokea vitu kutoka kwa Bwana. Vinginevyo utakuwa umebadilisha mwaka tu, lakini mambo yatakuwa business as usual vile vile, na Mungu hapendi hiyo. Kwa upande huu anasema ni jangwa, ukivuka umeingia kwenye makusudi ya Mungu. Hili ndilo lango la kiroho, yaani mpaka ambao lazima uushinde ili kufungua mlango wa hatua inayofuata ya maisha yako binafsi. Yordan ilikuwa ni mpaka kati ya kilichozoeleka na kisichozoeleka, kati ya jana na kesho, kati ya jangwa na nchi yenye maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi lango letu ni Disemba, linatutenganisha hiyo jana na kesho. Hivyo sasa kuna mambo ya msingi nataka tuyaangalie kwa dakika chache. Jambo la kwanza, kama nilivyosema, kila lango huwa lina vita. Kama lina vita, maana yake lina vizuizi, lina vitu vya kukuzuia usivuke kwa namna ambavyo Mungu anataka. Kama nilivyokuambia, wengine watavuka wakiwa wametukana na matusi, wengine watavuka wakiwa wametoana ngeo, wengine watavuka wakiwa wamelewa sana siku hiyo. Yaani namna unavyomaliza mwaka ndio namna hiyo hiyo utakwenda kuanza mwaka. Kwa hiyo tuwe makini, mwaka tunauvuka namna gani? Ukivuka kwa ulevi una bahati, ukivuka kwa zinaa huna bahati, lakini ukivuka kwa kumcha Mungu Kwa hiyo tunaona anasema kuna vizuizi, vizuizi vyake, kila lango huwa lina vita, lina vizuizi vyake vya kukufanya ama usiingie ama uingie, lakini usinufaike na baraka ambazo Mungu ameziandaa katika msimu mpya. Kwa hiyo kumbuka kwamba kila mwaka umebeba baraka zake, usiende kwa mazoea. Sasa Yordan kama lango lilikuwa na vizuizi vikubwa vya kuwafanya wana wa Israeli wasitoke jangwani wakaingia kwenye nchi ya ahadi. Na kizuizi cha kwanza kilikuwa ni mafuriko.
Biblia inasema kwenye ule mstari wa 15, Yordan ilikuwa imefurika, imefurika, maji yanaunguruma namna hii, kulikuwa na mkondo hatari. Kila anayetaka kuvuka namna hii anaogopa, takwenda namna gani? Kila anayetaka kupita namna hii anaogopa. Ni mafuriko. Hakukuwa na dalili ya kuvukika, hakukuwa. Hicho kilikuwa ni kizuizi cha kwanza. Kizuizi cha kwanza. Lango lina upinzani mkubwa, lakini likivunjwa, ndugu zangu, linafungua msimu mpya kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo unaona Israeli wengi wamekaa kando kando, wanashindwa kuvuka, wanashindwa kuvuka. Na wengi tuko hapa Disemba hapa, Mungu anatutaka na shetani anatutaka. Wako ambao shetani atawaangamiza kwa ajali, sijui mikosi nini, na ndio maana tunakazana kufunga maroho hayo ya ajali ili wengine tuwasaidie wengine pia kuvuka. Funga maroho ya ajali, funga maroho ya matambiko, funga maroho ya mizimu, maroho ya kutoatoa kafara, kwa sababu hujui, unaweza ukasalimika wewe asisalimike mama yako, unaweza ukasalimika wewe asisalimike mdogo wako. Kwa hiyo unajitoa kwa Bwana kwa ajili yako na kwa ajili ya ndugu zako. Mungu hajakuokoa wewe kwa bahati mbaya kutoka kwenye ukoo wako na familia yako, ana makusudi. Na ndio maana nakusikizisha neno kama hili kwamba nenda kasimame kama mtumishi kwa ajili ya ndugu zako, dada zako, wadogo zako ambao hawana ufahamu wa mambo haya. Nenda wewe mbele za Bwana kwa ajili yao, hawawezi kupona wewe usiposimama kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitakuombea, lakini mimi siwezi kulia kwa ajili ya dada zako wewe, ukoo wako wewe, mimi siujui. Lakini wewe ndio unayejua ukoo wenu na mambo gani. Mimi kazi yangu ni kukuelewesha na kukuelekeza. Usipofanya shauri yako. Wewe ndio unajua kwenu huko mna nguvu za giza za kiasi gani. Kwenu huko kuna mambo ya kulogaloga kiasi gani. Huu mwezi Disemba umekaa kaaje kwenu, wewe ndio unajua. Alafu na kazi kila siku ya kula tuma chips manini na wewe kufunga utaki. Hakuna shida, hakuna tatizo. Lakini zitakuja siku utakapokumbuka maneno ya kimadhabahu haya na utakwenda kufunga. Sasa hivi si hauna muda, muda utaupata mwanangu. Ninakwambia. Sasa hivi hauna muda, muda utaupata na utafunga mwenyewe kwa hiari yako. Lakini wengi wanatamani kuingia kwenye hatua hiyo mpya. Kwenye hatua hiyo mpya, lakini wanahofia mafuriko kama nilivyosema ni kizuizi. Lakini kuna kizuizi cha pili ni kutokuona kuhani na sanduku la agano walilolibeba, kwa sababu waliambiwa pale mstari wa 3 na 4, mtakapoliona sanduku la agano makuhani wakiwa wamelichukua. Kwa hiyo kizuizi kikubwa kilikuwa ni kuwafanya watu wasione makuhani, wasione na lile sanduku. Wasipoona hawawezi wakafuata. Kwa hiyo hawawezi wakavuka. Waliokuwa wanavuka ni wale walioona makuhani wakibeba sanduku. Wanangu, kama hatujauona utukufu wa Bwana, hakuna namna tunaweza tukavuka pamoja na Mungu, hakuna. Anasema mtakapoliona. Na ndio maana kama umefuatilia msisitizo Roho Mtakatifu ameuweka hii Disemba kwenye hili kanisa, ni uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu, kwamba Bwana, bila utukufu wako tunavuka vukaje? Tunavuka vukaje? Bila utukufu wako hiyo amani tunaipata wapi? Tutapigana ngumi tu. Bila utukufu wako tunaendaje? Kwa hiyo kilio chetu ni kwamba Mungu afungue macho yetu, atuonyeshe utukufu wake. Tuufuate utukufu wake namna hii, ndio utatuvusha kuelekea 2026. Glory be to God. Na huo utukufu hatuwezi kuuona kwa macho haya, lazima tutafute kwa macho ya rohoni. Tusome neno la Mungu, tufunge kidogo, tuliitie jina la Bwana. Umeamka usiku, umeomba, unatafuta utukufu wa Mungu utakaokutangulia. Sio unatanguliza mipango yako, unatanguliza fikra zako, utashindwa. Mwambie Bwana, utukufu wako utangulie familia yangu, utukufu wako utangulie huduma yetu, utukufu wako utangulie taifa letu. Utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa wengi tumo makanisani, lakini hatulioni sanduku la agano likitutangulia. Hatuwaoni makuhani wakitutangulia. Hatuuoni utukufu wa Mungu ukitutangulia. Nenda kasome, mtu wa Mungu. Wana wa Israeli, nguzo ya wingu iliwatangulia mbele na ilikuwa nyuma yao. Ule ulikuwa utukufu wa Bwana. Ulikuwa unawaongoza na ulikuwa unawalinda. Mimi sijui kwa upande wako, lakini Mungu angekufungua macho namna hii, macho namna hii, jinsi ambavyo maadui wanavyokuotea. Wengine ni majirani zako, wengine ni ndugu zako wa karibu. Mungu angekufungua namna hii usingeamini, ungesema hata huyu. Usiishie hapo, tafuta utukufu wa Mungu ukuongoze na ukulinde. Wakikufuata hawakushiki wewe, wanakutana na utukufu wa Mungu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kizuizi kingine kilikuwa ni kutotii maagizo ya Mungu aliye hai. Mstari ule ule wa 3 mpaka wa 6 pia pale. Ule wa kwanza ulikuwa wa 3 mpaka wa 4, huu ni wa 3 mpaka wa 6. Anasema hatua mpya ya kiroho inaharibika pale mtu anapochanganya maamuzi yake na maamuzi ya Mungu. Kwa sababu hapa walikuwa wanapewa maagizo ya Bwana wayatekeleze. Kwa hiyo kama hawatekelezi maagizo ya Bwana ni kizuizi kikubwa. Ni kizuizi kikubwa kutokutekeleza maagizo ambayo Mungu anakuagiza tunapoelekea kuvuka mwaka. Na maagizo ya Mungu kwetu yako obvious. Kule alikuwa anawaambia kwamba jitakaseni, jitakaseni kwa sababu kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu. Watu wataingia Disemba hii kama nilivyokuambia, wengine na ulevi, hakuna utakaso. Wengine watakuwa wanakwenda kwa waganga kutafuta vyeo na mambo kama haya. Wengine watakuwa ndio zinaa kwa kwenda mbele. Kwa hiyo hawafuati maagizo ya Bwana. Ni kizuizi kikubwa cha kuwafanya watavuka mwaka lakini hawatapokea baraka za rohoni za Mungu aliye hai. Kuvuka kwenda hiyo 2026 sio tatizo. Utaenda lakini utakuwa umebadilisha mwaka tu. Utakuwa umebadilisha mwaka tu. Mimi nimekuambia kwamba mwaka mpya ni zaidi ya mwaka unavyouona. Mwaka mpya umebeba baraka, uwepo na kila kitu ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili yetu. Tunapataje hivyo vitu? Ni lazima tuondoe vizuizi kwenye malango. Tunaweza tukaenda lakini tusipate chochote cha rohoni ambacho Mungu ametusaidia. Tutakuwa tumebadilisha herufi tu zile za mwaka kwamba badala ya 2025 sasa pale tumebadilisha tumeweka 6 kule mwishoni. Basi ndio hicho tu. Ndio hicho tu. Ndicho hicho tu. Lakini kizuizi kingine ni kutaka Mungu afanye bila wewe kufanya. Kilikuwa ni kizuizi kingine. Mstari ule wa 13. Makuhani walipaswa kusimama ndani ya maji, sio pembeni, ndani ya maji. Wasingefanya hivyo, wasingevuka wao na wengine. Kama unakaa tunasema Mungu atafanya, Mungu atafanya, kuomba huombi, Mungu atafanya, neno usomi, Mungu ana nafasi yake na wewe una nafasi yako. Na wewe una nafasi yako. Kuja kanisani ni mgogoro. Mungu atafanya. Mungu ana nafasi yake na wewe una nafasi yako. Makuhani iliwapasa lazima waende wakasimame. Sasa mambo haya yanahitaji imani ndugu zangu. Kumbuka limto lina unguruma namna hii, maji yamefurika, alafu naambiwa nenda pale kasimame, sio pembeni ya mto, nenda pale. Sifanye mchezo, ni story tu kwa sababu sisi tunasoma. Lakini ingekuwa ndio ule mto tunauona namna hii, na unajua hamna kifo kibaya kama cha maji. Na mimi mchungaji, tunajipenda kweli, baba mchungaji tunajipenda kweli, lakini tunapovuka mwaka kuna mambo inawezekana hayaingii akilini, lakini kama Mungu amesema, kama Mungu amesema, hatuna question. We don't have to question. Kama Mungu amesema, ni obedience. Ni obedience. Acha hicho, acha hicho.
Fanya hiki, fanya hiki. Hatuwezi kumtilia mashaka Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kizuizi kingine kilikuwa ni kukosa uongozi wa kiroho. Mungu siku zote ameweka viongozi kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Sasa kama kulikuwa na watu ambao hawatambui ule uongozi wa kiroho Mungu aliyoweka, wasingevuka, wasingevuka. Wasingevuka. Na ndio maana nawaambia wanangu, na ndio maana chukueni vizuri kabisa. Lazima uwe na kiongozi wako wa kiroho. Labda unaweza kumuita baba yako wa kiroho ukitaka. Lakini usiwe mjanja mjanja tu, leo uko hapa, kesho uko pale, kesho uko pale. Hutaweza kupata baraka, hutaweza kuvuka. Nimewaambia hapa kwa mfano, angalia tukio letu la jana, tumeshirikiana kama familia. Kama familia. Na wenzako nakutambua kanisani, mnajua, yani tumefurahi pamoja, tumecheka pamoja, tumefanya hivi pamoja, tumekwenda hivi pamoja, na kiongozi wetu wa kiroho pamoja, tumekuwa kama familia. Lakini ukiwa mjanja mjanja tu, siku ya nani atakufahamu hapa? Nani atakufahamu? Mara leo uko kule, mara leo uko kule, mara kesho sijui uko wapi. Nani atakufahamu? Hayupo. Kwa hiyo kuwa na kiongozi wa kiroho unayemtambua, unayemheshimu na kumsikiliza ni baraka kubwa sana. Ndio maana haya mambo haya tangu tumeanza semina ya siku 21 huwezi kupewa na mtu mwingine isipokuwa yule Mungu aliyemweka kama kiongozi wako wa kiroho. Kama kiongozi wako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa natiwa moyo sana na watoto wangu wajeuri jeuri hawa, wajeuri jeuri Tony na Eugene, wajeuri jeuri sana, lakini huwa natiwa nao moyo sana kwa sababu tangu tumeanza ile kanisa, mbele kidogo pale, yani maji yanakupwa, maji kujaa, watoto wangu nao. Katika dhiki na katika taabu, watoto wangu nao. Watafanya ukorofi ukorofi, nitawafinya mashavu kidogo, tunakwenda, lakini tunao. Yani wanangu, sijui Mungu, lakini nitawatafutia zawadi tu Januari, sababu mnanitia, yani miongoni mwa watu ambao mnanitia moyo sana. Mnatambua ile mamlaka ya kiroho, lakini mnatambua wajibu wenu, lakini hakuna changamoto iliyowasogeza pembeni. Hapana, hakuna changamoto iliyowasogeza pembeni. Na wengine nafikiri ndio vijana wa pekee ambao wamedumu bila kutetereka, bila kuyumba, japo wamepita na wao kwenye misukosuko mingi. Sasa siwaambii hivi ili tembo akisifiwa alafu mgema akalitie maji. Hapana, lakini Mungu aendelee kuwaimarisha na Mungu aendelee kuwatia nguvu, tuzidi kukaa chini ya mamlaka za kiroho ili tuweze kuongozwa na Mungu aliye hai. Lakini jambo la pili, msaada wa Mungu katika kufungua malango. Malango wanangu, hakuwezi kuyafungua kwa nguvu zako. Never. Yale maji ya mto Yordani yalivyokuwa yana hasira namna ile, yamefurika namna ile, hakuna mtu angetumia nguvu zake kuyafungua yale malango. Hakuna, hakuna, hakuna namna unaweza ukayafungua malango kwa nguvu zako. Ni lazima umtegemee Mungu aliye hai. Na ndio maana tunawahamasisha kwenye maombi, tunawahamasisha kulisoma neno la Mungu. Huwezi kufungua malango kwa Bongo Flava, sijui ya Diamond, sijui ya nani. Haiwezekani mwanangu, haiwezekani. Achana na hayo mambo. Mtafute Mungu aliye hai. Mtafute Mungu aliye hai. Mungu ndiye alimsaidia Musa kumpa maelekezo, akafungua malango ya bahari ya Shamu, wakapata wokovu. Mto Yordan ulifunguka Baada ya Yoshua kupata maelekezo kutoka kwa Mungu, akawaeleza makuhani, makuhani wakawa na imani, makuhani wakavaa ujasiri, wakatii, malango yakafunguka. Ndipo tunaona Yordan inafunguka na watu wanaingia katika msimu mpya, wakikutana na vita yao ya kwanza pale Yeriko. Msimu mpya unafunguka namna hii na vita yao ya kwanza pale Yeriko. Lakini pia wanafunguliwa baraka za msimu mpya ng'ambo ya mto Yordan. Wanakutana na vita, Mungu anawapigania, lakini wanakutana na baraka. Msimu mpya nimekuambia umefungamanishwa baraka za Mungu, lakini kuna changamoto zake, kuna changamoto zake, ila tunazishinda kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Mimi sijui, labda nikupe tu ushuhuda kidogo. Ilikuwa 2019 nafikiri. Nilialikwa mahali kuhubiri KKT siku ya tarehe 1 Januari, na ujumbe ulikuwa unatoka kwenye kitabu kile cha Wakorinto kwamba nimekupa mlango uliofunguliwa, lakini wakupingao ni wengi. Nilihubiri ule ujumbe kwa nguvu za Mungu za ajabu sana. Na tunatoka pale na mke wangu tunakutana na bonge ya vita, bonge ya vita. Mwanangu, asante sana, asante sana. Bonge ya vita, bonge ya vita. Mke wangu akawa ananiambia, kwa nini ulihubiri ule ujumbe? Kwa nini ulihubiri lile neno sasa? Hebu angalia. Nikamwambia sasa kwani ni mimi? Ni Mungu ameliteremsha hilo neno, sio mimi. Nasema sasa angalia sasa, hii usihubiri tena. Nikamwambia hapana, hapana. Yalikuwa ni maumivu makali ndipo yalizaa huduma hii. Yaani Mungu alikuwa kama anatupa utungu, alikuwa anatupa utungu wa kuzaa huduma hii. Na ndio maana wewe unaweza ukataka kuibagaza huduma hii kwa sababu hujui uchungu. Sisi tuliozaa hatuwezi kukubali kwa sababu tunajua uchungu tuliopewa mpaka kuzaa hii huduma. Uchungu wa hatari sana. Ndipo hii huduma ikazaliwa. Lakini ilikuwa ni kwenye msimu mpya, kwenye msimu mpya. Tunaingia tu namna hii, tunakutana na vita, lakini ndio hapo hapo tunapewa uchungu na baraka ya Mungu ya huduma hii inazaliwa. Na ndio maana wewe leo uko hapa. Ndio maana jambo hili Mungu alipokuwa akinifundisha kwamba swala la kutoka mwaka kwenda mwaka mwingine ni swala la kiroho zaidi kuliko kubadilisha tu mwaka, mimi naelewa zaidi, naelewa sana kwa sababu nimepita huko, nimepita. Nimepita. Ndio maana sichukulii poa. Nikikwambia maombi ya siku 21 ninamaanisha. Kwa sababu unaweza ukaanza tu namna hii na vita. Maombi ya siku 21 ni akiba ambayo Mungu amekupa stamina sasa ya kupambana na ile vita ili ufikie ile baraka ambayo Mungu ameiweka 2026. Kwa sababu kabla hawajaenda wanakutana na Yeriko, alafu wanaipiga ile Yeriko vibaya sana. Alafu ndio wanaingia sasa kuchukua maeneo, wanaingia kwenda namna hiyo, kwenda namna hiyo. Sasa kama umeingia na ulevi, hiyo vita unapigana namna gani? Kama umeingia na uzinifu, hiyo vita unapigana namna gani kuchukua hizo baraka? Kama umeingia sijui na uchawi uchawi na matunguli tunguli, hiyo vita unapigana vipi? Unapigana vipi? Ndio maana wanangu nawaambia, ukitaka kukimbia kimbia, lakini hapa ni maombi. Tutaomba mpaka tunuke maombi. Ustaarabu wako utauacha kule nje. Ukiingia hapa, hapa ni maombi. Ukitaka kuwa unakuja wakati watu washamaliza kuomba, ni biashara, ni shauri yako. Lakini sisi tutaingia saa 3 kasoro tuko hapa ili tuwe na lisali zima la kumlilia Mungu aliye hai. Glory be to God. Yordan ilikuwa ni lango, sehemu ambayo Mungu alitumia kumuinua Joshua katika mamlaka mpya. Anamwambia tangu hivi leo, mstari wa 7, nitakutukuza. Baada ya kwamba ameshatii, ameshaonyesha viwango vikubwa kule vya kumfuata, anambia nitakutukuza na watu watajua Kwamba mimi niko pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Nataka nikwambie namna hii, naiona 2026 ya kuinuliwa na Bwana. Naiona 2026 ya kimamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Glory be to God. Napomalizia tu nikupe mfano tu wa Yesu Kristo mwenyewe. Yesu alipita Yordani kama lango na yeye la huduma yake, kama lango, kwa sababu Yordani kwake ilikuwa ndio lango la kuvuka kwenda kwenye huduma yake, na alikutana na vizuizi. Kizuizi cha kwanza Yesu Kristo alichokipata ni kile cha kutokutambulika. Anakwenda pale Yohana anamwambia hapana bwana, hapana. Mimi siwezi kukubatiza wewe. Kile kilikuwa kizuizi cha kwanza. Sura ile ya 3 Mathayo mstari ule wa 14. Yohana alishangaa, mwana wa Mungu anakuja kubatizwa kama wenye dhambi? Haiwezekani bwana. Lakini hicho kilikuwa ni kizuizi kwa Yesu asivuke kwenye huduma yake, kwa sababu alikuwa yuko kwenye malango, na kwenye malango ndipo mahali penye maamuzi. Yesu anafanya maamuzi ya kuidentify na wenye dhambi, anajilinganisha na wenye dhambi ili avuke malango. Lakini kizuizi cha pili ilikuwa ni hukumu ya umma, macho ya watu yale, hukumu ya umma kwa Yesu Kristo, kwamba kubatizwa katikati ya wenye dhambi, ile 3:21, Luka 3:21, katikati ya wenye dhambi wengi waliobatizwa walikuwa wanakiri dhambi zao, walikuwa wanakiri dhambi zao. Yesu hakuwa na dhambi, lakini alipanga foleni na yeye abatizwe kama wenye dhambi. Umma unakuangaliaje kwamba wewe na wewe nani anayetaka na yeye ajulikane kwamba ni mwenye dhambi? Nani? Kila mtu anaficha dhambi zake. Lakini Yesu alipanga foleni namna hii na yeye abatizwe kama wenye dhambi, japo yeye hakuwa na dhambi. Japo yeye hakuwa na dhambi. Lakini kizuizi cha tatu ni kupoteza au kujivua heshima. Kujivua heshima sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Ili kutimiza haki yote ilibidi Yesu aingie kwenye maji kama wenye dhambi, ajivue heshima. Ajivue heshima. Nani anaweza kukubali leo? Leo hii wewe ukisemwa tu kidogo, wamenisema, unakimbia hata kukimbia, kwa sababu unaona kama umedhalilika. Yesu alikubali kwa sababu ndio alikuwa anaondoa vizuizi apite kwenye hayo malango. Baada ya hapo nini kilitokea? Tamko kutoka kwa Baba, huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Alafu Roho Mtakatifu kwa njia, kwa ishara kama ya hua anashuka kumpa endorsement kwamba huyu ndiye. Manake malango sasa yanafunguka, na malango yalipofunguka anaingia namna hii. Kitu cha kwanza anakutana na upinzani na shetani. Anaambia kama wewe ndiye mwana wa Mungu. Upinzani kwanza. Aliposhinda ile vita, huduma ikachanua namna hii. Anakwenda anakutana na baraka za kihuduma, anaponya watu, anafufua watu, hivyo hivyo. Lakini ilikuwa lazima apite kwenye lango. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umeongea na sisi katika namna ambavyo naamini kila mmoja ameelewa na kupokea kwa jinsi ambavyo wewe umekusudia. Msaidie kila mmoja mambo haya akayaweke kwenye matendo anapokuwa nyumbani kwake, kazini kwake, barabarani. Asione tu kwamba kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine ni swala tu jepesi. Hapana. Lakini tupe ule uzingativu wa rohoni na tuweze kufanya yale yanayostahili, e Bwana, kwa njia ya maombi na matendo, ili Mungu Mtakatifu tuweze kuwa na umakini katika malango haya ya Disemba kuelekea, e Bwana, 2026, ili tuweze kuvipiga vita vizuri vya imani na kuweza kuzipokea zile baraka ulizozifungamanisha katika mwaka ule wa 2026 kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya huduma yetu na kwa ajili ya taifa letu. Mbariki kila mmoja, e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako. Asante Bwana kwa ajili ya sadaka ambazo umetupatia, tuko tayari kwenda kukutolea sasa. Ninaomba umbariki kila mmoja, e Bwana, ambaye anakuja kukutolea, ikiwa ni fungu la kumi, ikiwa ni sadaka yake Bwana ya kawaida. Baba, wewe ndiwe Mungu, e Bwana, wa baraka zote. Tubariki e Bwana, kwa sababu tunakutolea kwa moyo.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa sadaka hizi e Bwana, ukatupe wiki yenye baraka, ukatupe wiki yenye ulinzi na uongozi wako Bwana, ukatupe neema ya kumaliza mwezi Disemba katika hali ya maombi, katika hali ya kufunga, katika hali ya kukucha wewe, katika hali ya utakatifu, katika hali e Bwana mabwana ya kutafuta utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kukushukuru, amen. Basi waimbaji, mtakuwa mnatupa wimbo tunapomtolea Mungu sadaka zetu. Karibuni.